Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia, hii ikiwa ni Machi 2, siku ya Jumapili. Ni katika mwendelezo wa mada hii ya 10 inayosema masharti ya pambano. Katika siku hii ya leo tutajifunza malaika akawizwa. Kama tulivyoona, miungu ya uongo ya mataifa ilikuwa pepo wachafu waliojificha. Na mahali pengine tunaona uthibitisho kwamba nyakati fulani watawala wa pepo wachafu waliotoka mbinguni wako nyuma ya watawala wa kidunia. Hata mawakala, malaika waliotumwa na Mungu, wanaweza kupingwa na nguvu za adui. Soma Danieli sura ya 10 aya kwanza hadi 14. Kwa usikivu makini katika aya ya 12 na 13, aya hizi zinafundisha nini ambacho kinahusiana na pambano la ulimwengu mzima? Je, unaelewa nini kuhusu malaika aliyetumwa na Mungu kupingwa kwa siku 21? Inawezekanaje kwamba malaika aliyetumwa na Mungu angeweza kupingwa kwa majuma matatu? Kwa kuwa Mungu ni mweza wa yote, ana uweza wa kumjibu Danieli mara moja, yaani kama angechagua kufanya hivyo. Ikiwa angetumia uweza wake kufanya hivyo, angeweza kumfanya malaika amtokee Danieli mara moja. Hata hivyo, malaika aliyetumwa na Mungu alipingwa na mkuu wa ufalme wa Uajemi kwa majuma matatu yote. Nini kinaendelea hapa? Kwa majuma matatu Gabrieli alishindana na nguvu za giza akitaka kuzuia ushawishi uliokuwa ukifanya kazi katika akili ya Koreshi. Yote ambayo mbingu ingeweza kufanya kwa ajili ya watu wa Mungu yalifanyika. Ushindi hatimaye ulipatikana. Majeshi ya adui yalizuiliwa siku zote za Koreshi na siku zote za mwanawe Cambyses. Ellen G. White, Manabii na Wafalme, gombo la pili, ukurasa wa 178. Ili pambano kama hilo litokee, ni lazima Mungu awe hatumii uweza wake wote. Adui lazima apewe uhuru na uwezo halisi visiondolewe kwa ghafla bila kutarajiwa, lakini amewekewa mipaka kwa baadhi ya vigezo vinavyojulikana kwa pande zote mbili, yaani maelezo ambayo hayajafunuliwa kwetu. Inaonekana ni lazima kuwe na vigezo katika pambano la ulimwengu mzima ambavyo hata malaika wa Mungu wanaongozwa navyo, ambavyo katika masomo yajayo vitajulikana kama masharti ya pambano. Kwa maana fulani, kuelewa mipaka hii kunaweza kusiwe vigumu ikiwa tutaelewa wazo ambalo tayari limezungumziwa kwamba Mungu anatenda kwa upendo tu na kwamba upendo si shuruti, ndiyo msingi wa serikali yake. Wazo hili kwamba Mungu anatenda tu kupitia kanuni zinazotokana na upendo zinaweza kutusaidia kuelewa vyema pambano kuu. Umepitiaje mipaka ya kutenda kupitia kanuni za upendo tu na si shuruti? Umejifunza nini kuhusu mipaka ya mamlaka? Hii ni Machi 2, mada ikisema malaika akawizwa. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.